Na ni moja kati ya wakati ambao umeweza kuwa ni mgumu sana kwa superstar huyo au celebrity huyo ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course bwana naweza nikampa sifa zake kwamba ni the game, naweza nikasema the game changer, lakini pia ni the door opener, kutokana kwamba since amekuwa active kwenye muziki wake 2015 mpaka hivi sasa 2024 ameweza kufanya game ya music kutokea hapa 255 kuweza kupata thamani ya hali ya juu sana, kwa sababu muziki wake ameuzidi kukuza kwa kasi, lakini pia kuweza kufanya katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana, kiasi cha kwamba mpaka hivi sasa tunamzungumzia superstar ambaye anaingia kwenye tuzo kubwa zaidi duniani kama vile Grammy Awards, akiingia kwenye category mbili, best video lakini pia na best African performer, lakini pia at the end of the day yupo kwenye MTV EMA Awards ambazo zinafanyika Novemba 10 jijini Manchester, ambazo hizi ni tuzo kubwa sana, tuzo kubwa sana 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 za kimuziki. Of course ikianza Grammy lakini pia BET, ndipo ambapo tunakuja kuzitafuta hizi za kina MTV EMA Awards. Lakini at the end of the day huku ameingia kama Best African Act, lakini pia ameingia kwenye Trace Music Awards kwenye tuzo hizi ambazo zimeweza kube addressed hivi recently. So hiyo yote inadhihirisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo muziki wake unazidi kupasua sana duniani kote na kuendelea kukubalika kwa asilimia kubwa sana, kiasi cha kwamba inazidi kuongeza ile thamani ya hali ya juu sana katika game ya music, lakini pia kuendelea kumfanya anazidi kuwa mkubwa kila siku. Lakini kadri ambavyo anazidi kukua kwa kasi, hii yote ni kutokana na watu ambao wako wanamzunguka kuanzia familia yake, watoto wake, lakini pia timu yake nzima ambayo amekuwa akihakikisha kwamba yeye anaendelea kupambana kuweza kuhakikisha anafika katika level ya hali ya juu. Yote imekuwa ikiwa ni reason kubwa sana yeye kuendelea kufanikiwa kimuziki na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, haswa za ki international. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imewashtusha idadi kubwa watu na kuweza kuchukua attention ambayo ni hali juu sana, kwa sababu wengi pia hawakutarajia kwamba huenda ikaweza kwenda viral kiasi hiki na kuweza kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana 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 mpaka hivi sasa. Lakini kuna jambo ambalo limekuja kuibuka hapa katikati, na hili ndilo ambalo limeweza kuleta sintofahamu fulani hivi na kuweza kufanya mambo mengi sana yaweze kuibuka, maswali mengi sana yaweze kuibuka. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course walikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kuanzia 2015 pale, lakini at the end of the day waliweza kuachana na kila mmoja akaweza kupita njia yake, na mwisho wa siku baada ya kila mmoja kupita njia yake, kila mmoja aliweza kutafuta mahusiano yake. Diamond Platnumz aliweza kumpata Zuchu, lakini pia ukija kwa Zari the Boss Lady aliweza kuja kumpata Shakibu ambaye yuko naye mpaka hivi sasa. Lakini kuna jambo jipya ambalo limeweza kuwa ni gumzo kweli kweli, ambalo hili of course liliweza kuhappen miaka ya nyuma kidogo, kipindi ambacho Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walifanikiwa kupata zawadi ya watoto hao wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. Of course za ndani zikawa zimesemekana kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz kutokana kwamba Zari the Boss Lady before ya hapo alikuwa ashaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya tajiri mkubwa sana kipande cha South Africa ambaye aliweza kufariki ambaye anaitwa Ivan, na wengi wana doubt kwamba huenda akawa ni mtoto wa Ivan. Of course Diamond Platnumz alitry kuweza kufanya naweza nikasema vipimo mbalimbali ikiwepo vya DNA na vitu kama hivyo ili kuweza kujiridhisha tu kwamba ni mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day akajua kwamba ni mtoto wake, japokuwa rumors za nje watu wengi wamekuwa kidoubt ni kwamba yule akaweza hawezi kuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz, na maswali yameweza kuwa ni mengi sana sana sana, kitu ambacho of course kimekuwa sometimes kinampa ile stress ya kuweza kuhisi kwamba huenda ikawa issue ni serious au vitu kama hivyo. Ndio jambo ambalo limeweza kuibuka tena baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuonekana kwamba kuna aina maneno ambayo anazungumza yakiwa yanaashiria dhahiri shairi kwamba huyu mtoto anaweza kawa sio wake, kwa kuweza kudai kwamba yeye anamkubali baby daddy wake, amekuwa akikubali careness ambayo anawapa watoto wake na vitu kama hivyo, lakini hajui undani wa issue ya mtoto wake mmoja ambaye yuko naye. So maneno kama hayo obvious ni kama vile yatakuwa yanatengeneza doubts kwa Diamond Platnumz, lakini pia na mashabiki ujumla ambao wamekuwa wakishabikia familia ya Diamond Platnumz au kumshabikia Diamond Platnumz kwa ujumla. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kuwa na doubt dhidi ya hii issue ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na ikimwattack superstar huyu au celebrity huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So ni mambo ambayo of course yanazidi kumpa pressure hali ya juu, na huenda ikawa ni moja kati ya sababu pia ambayo inamfanya pia asiweze kumtimizia hata Zuchu malengo yake, kwa sababu anaamini kwamba isije ikaja ikageuka akaonekana kwamba mtoto wake ambaye atapatikana atakuwa sio wake na vitu kama hivyo, lakini pia inakuwa inamchelewesha pia kuweza kutimiza ndoto yake ya kuweza kuoa na vitu kama hivyo. Kwa ni mambo ambayo yanazidi kuibuka na kuzidi kumchanganya katika level ya hali ya juu sana kila siku, lakini still kutokana kwamba alisha prove vipimo na vitu kama hivyo, anaamini kwamba yule ni mtoto wake halali kabisa na ni mtoto wake ambaye of course aliweza kumpata na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.